Heshima maana yake nini? Neno heshima katika Biblia lina tafsiri pana zaidi. Lina tafsiri pana zaidi. Tafsiri mojawapo ya neno heshima ni kupewa kipaumbele. Kupewa kipaumbele. Mungu yuko tayari kukupa nafasi ya kwanza, eh? Nafasi ya kwanza kabisa kukufanya wewe kuwa mtu wa pekee na mtu unayepokea baraka kubwa zaidi za kiungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ningependa ujiandae siku ya leo kupokea hizo baraka zinazoweza kuleta heshima juu yako. Isaya 43 mstari wake wa 4, maandiko nasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Anasema kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako, nitainua makabila ya watu kwa ajili yako. Sasa inapotokea Mungu anatuma mtu kwa ajili yako, maana yake anakuwa amekuthamini, ameona vema aruhusu hiyo neema, anatuma mtu. Okay? Alimtuma Musa kwa wana wa Israeli, hao pale wakatoka katika nchi ya utumwa, Mungu akawapa ushindi. Lakini vile vile alimtuma Nabii Eliya nyumbani kwa yule mama Msarepta, alimtuma Elisha Shuneme na wengine wengi. Lakini ukisoma Mathayo mlango wa 10 anazungumzia kutuma watu. Kuanzia mstari wa kwanza anasema aliwaita wanafunzi wake 12 akawapa mamlaka wakaponye magonjwa yote na kuondoa kila aina ya udhaifu kwenye maisha ya watu. Ukiendelea mbele anasema akawatuma wawili wawili waende kila mahali alikotaka kwenda yeye mwenyewe, naye akawaagiza akisema, nendeni katika nyumba ya kondoo wa nyumba ya Israeli, muendee kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Na anasema mkifika hapo ponyeni magonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma na kadhalika. Mathayo hiyo 10, Mathayo 10 mstari wa 40 ameweka vitu vikubwa sana pale mbele. Anasema hivi, napenda ile andiko sana. Anasema kwamba atawatuma watu, alafu watu hao ni manabii. Anasema wapokeae ninyi ananipokea mimi, naye ampokeae nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Kwa nabii anatumwa na Mungu kwa ajili yako tu, ili kubadilisha hali yako fulani ambayo iligandamizwa kwa muda mrefu sana, umepitia changamoto nyingi. Mungu anatuma nabii, na ukimpokea nabii kwa maandiko hayo, maana yake umempokea aliyemtuma nabii. So nataka nikuonyeshe kwamba thamani yako ni kubwa sana kwa Mungu. Ndio maana leo umepata neema ya kumsikiliza nabii. Wapo wamefichwa hii nafasi, wamefichwa kabisa jambo hili jema. Usidhani ni kawaida kukutana na nabii macho kwa macho kama hivi na kusikia neno la nabii. Wako watu leo kwenye nyumba za waganga wa kienyeji wamefichwa kamwe wasije wakasikia kutoka kwa nabii. Wapo watu ambao muda huu unaozungumza na mimi wanaangalia michezo, wapo wanaoangalia vitu vya kawaida vya dunia hii, lakini wewe Mungu wako amekupa kibali, amekuweka hapo utazame na usikie neno Bwana asema hivi. Kwa hiyo Mungu amekuheshimu, na kwa sababu amekuheshimu, chochote nitakachotamka juu yako, amini kwamba kinaenda kutokea kwenye maisha yako. Why? Kwa sababu imeandikwa, Atakayempokea nabii kwa sababu ni nabii atapata thawabu ya nabii. Ampokeaye nabii, Mathayo 10:40, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Iko thawabu kwa ajili yako. Na napenda maandiko haya yanasema, angalau ukiwapa hao manabii angalau kikombe cha maji ya baridi, hakika thawabu yako haitapotea. Kwa hiyo niko hapa kutangaza kwamba inawezekana wewe ukafanikiwa kwenye maisha yako kuliko waliotangulia kwenye maisha yako. Jambo kubwa, nataka ujenge imani, usihofie. Mahali popote unapogundua kuna matatizo, elewa kwamba wewe ndio unayeweza ukatatua tatizo. Wazia hilo, labda unaweza ukawa na masikitiko kwamba nimetoka kwenye familia maskini sana, nawezaje kufanikiwa mimi? Listen, nataka ujue kwamba wewe kama umezaliwa na umeikuta familia yenu maskini, wewe umezaliwa kuondoa umaskini hapo. Ikiwa umezaliwa umekuta familia yenu ina magonjwa aina fulani ya kurithi, watu wanakufa kwa sukari, wanapata shida ya vifafa na magonjwa mbalimbali, basi wewe ndio umekuja kuondoa hiyo laana kwenye familia. Jiamini kwamba ni wewe. Na wote waliozaliwa katika maandiko tunaowaona waliozaliwa kwa mpango wa Mungu na walipata neema ya kukutana na manabii, Mungu aliwakutanisha na manabii kwa sababu walikuwa wamezaliwa kwa kusudi hilo. Twende pale nyumbani kwa Yese. Odi Yese. Huyo hapo amefungua mlango, nabii ameingia nyumbani, anamuuliza Yese, ndani ya nyumba yako yuko mtoto anatakiwa awe mfalme wa Israeli na alete heshima ya taifa la Mungu. Katika historia ya Yese hakuweko mfalme kabla, lakini Mungu anamtuma Daudi kutoka kwenye hiyo familia, na nabii anamwibua mfalme kwenye nyumba ya watu wa kawaida. Kwa level ya familia ya Yese walikuwa kama watumwa, lakini nabii akamwipawa Daudi, akampa upako wa kiungu na ukamwibua Daudi akawa mfalme wa Israeli. Inawezekana hata wewe hapo ulipo kwenye familia yako ukapokea kitu kisichokuwa cha kawaida, historia nzima ya maisha yako, na ukawa wa pekee kwenye nyumba yako, ukawa wa pekee kwenye ukoo wako, ukaipa familia yako jina jipya. Kamsome Ibrahim na Mungu, kama ambavyo nabii Joshua amekuja mbele ya skrini yako na kia kuthibitisha kwamba ndoto yako ni ya kweli. Wewe ndiye ambaye unawaza kwenye nyumba yenu kwamba Mungu anawaza waganga, wengine wanawaza waganga, mjomba mwenyewe amekunyima. Ili usitarajie kwa watu, mwangalie Mungu. Huyu Mungu amekuja. Nazungumza na watu ambao mmekosa msaada popote, wengine mmetelekezewa familia, wanaume wamekimbia, unawaza unawezaje kulea hiyo familia na kuwasomesha watoto wako. Mungu amenituma nitangaze kwamba mwaka huu ni mwaka wako wa kibali. Ukiamini utapokea sawasawa na Mungu anavyotaka upokee. Kwa hiyo nataka ujenge imani hiyo. Yamkini biashara zimedorola, umeporomoka kiuchumi na unauona umaskini mkubwa sana kwenye maisha yako. Na kutia moyo, Mungu anaweza akabadilisha hiyo hali na kukupa jina jipya. Amenituma kutangaza furaha. Amenituma kukuambia wewe ni wa thamani machoni pake. Unaweza ukawa umekata tamaa kwa sababu hukupata bahati ya kwenda shule. Listen, shule haikupi maisha. Shule inakupa elimu. Maisha yanatoka kwa Mungu. Chukua maisha yako wala usiogope. Maisha ni Mungu anatoa.
Biblia inasema yeye ndiye anayeweza kumtajirisha mtu yeyote anayetaka kumtajirisha, naye pia anaweza akamfukarisha yeyote anayetaka. Kwani hukusoma habari ya Suleiman? Biblia inasema Mungu alimwambia Sulemani, napenda jambo hili, alimwambia Sulemani kwamba unataka nikupe kitu gani? Sulemani alisema nataka tu unisaidie nipate hekima na maarifa ya kiungu. Mungu akasema nitakupa utajiri. Haleluya! Nitakupa hayo uliyoyaomba, nitazidisha na utajiri juu yako. Nataka niseme na wewe hapo ulipo kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa kwenye nyumba yako. Pokea hiyo zawadi, pokea hizo baraka, pokea nguvu ya mafanikio. Kila mahali utakapokwenda, utatembea na hatua za Mungu zitakufuata. Utasafiri na hatua za Mungu zitakufuata. Acha kulia, amini tu. Amini kwamba inawezekana ugonjwa wako ukaondoka kabisa siku ya leo. Amini kwamba mateso yako hayawezi kuendelea tena, maana Mungu hutatua matatizo ya watu kwa siku moja. Kama yalivyokuja ya siku moja, uliamka utembei, uliamka kiuno kinauma, ndivyo yanavyoweza kuondoka. Papa kwa imani naweza kutamka na ukapona ugonjwa wako now. Haleluya! Biblia inasema mara akapata kuona. Yesu alisema ona, mara akapata kuona. Okay, yupo aliyekuwa kiwete akaambiwa simama kwa jina la Yesu, mara akaanza kutembea mwenyewe. Oh my God! Lazaro alikuwa kaburini siku 4 ameoza kabisa, si mtu anaweza akatarajiwa kwamba anaweza akaishi tena. Ameoza, ananuka. Yesu alimwambia Lazaro, njoo huku nje, na mara Lazaro akatoka kaburini akaenda. Lipi jambo gumu kwako? Nataka niliambie hilo tatizo likuachie mara moja. Nataka niambie hayo magonjwa yakuachie mara moja. Inawezekana. Kama iliwezekana wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu, kwa nini isiwezekane wewe kupata mume na kuolewa? Kwa nini isiwezekane wewe kupata kazi? Kwa nini isiwezekane wewe kupanda cheo? Kwa nini isiwezekane wewe kuwa mtu wa baraka, kuwa mtu wa mafanikio? Na kuja mbio kwako nikisema muujiza wako ni sasa. Sasa ikiwa umeamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lisilo la kawaida kwako, weka imani, weka mkono wako kifuani sahihi, na kabla hujaweka mkono kifuani, andaa maji yako niyaombee. Na leo tunaanza kupokea shuhuda za matendo makubwa ya Bwana. Nikimaliza hapa, tunaingia studio kwa ajili ya kupokea tu shuhuda. Nini Mungu amefanya kwako? Hallelujah. Thank you Jesus. My God, my Lord, my Lord. Labo seke laba saka. Naamini umeandaa maji yako tayari, naweza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, natabiri juu ya maji haya ambayo watu wako wameandaa kwa imani. Yako magonjwa ya hatari juu yao, yapo mateso yamewaonea kwa muda mrefu, yako maumivu yaliyokaa kwao kwa muda mrefu. Nami mtumwa wako natabiri katika jina la Yesu Kristo, upako wa uponyaji uingie ndani ya mtu huyu, naye apokee afya yake. Pokea uzima katika jina la Yesu. Ninaharibu mipango ya ibilisi juu yako. Mpango wowote aloupanga adui kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako na uharibu kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri upako wa uzima, natabiri amani, natabiri utukufu. Bwana akuinue kutoka chini, akupandishe juu. Pokea viwango vipya, pokea mafanikio mapya, pokea kushinda, pokea kufaulu kwa jina la Yesu Kristo.
Mkono wa Mungu simame na wewe. Yote yaliyokuwa magumu na tabiri yawe mepesi, milango iliyofungwa na tabiri ifunguliwe. Amani ya Bwana itawale. Baada ya maombi haya, katika jina la Yesu Kristo, kunywa maji hayo kwa imani na Mungu ataondoa kabisa tatizo lako. Na ukishapona, tutumie ushuhuda kwa namba 0742 14 14 14, useme nimepona. Tangazo la muhimu kabisa kwako ni kwamba tumeandaa kongamano la uponyaji wa kiungu mwezi wa 10, kongamano litakalokupa uwezo wa kushinda majaribu yako. Muhimu ujiandae na uendelee kufuatilia. Tarehe za mwanzo kabisa kati ya tarehe 4 na 5 tuko Mlimani Morogoro, na Mungu atafanya kitu kwako. Usiogope, Mungu yuko na wewe, atakupa ushindi, atakupa baraka, atakupatia mafanikio. Hakikisha kwamba ikiwa unataka kujiunga na chuo chetu cha mitume na manabii, chuo kinaanza rasmi mwezi wa 10, lakini tunaandikisha wanafunzi. Tafadhali tuma message, andika jina lako kwamba mimi naitwa fulani, nahitaji kujiunga na chuo cha mitume na manabii. Tutakupa utaratibu na fomu zinapatikana kwenye kituo chetu cha Sauti ya Uponyaji hapa Morogoro. Tunaweza kukuhudumia kwa karibu zaidi. Tunahitaji mwezi wa 10 tuanzishe kambi la kuinua vipawa. Mungu akutetee, Mungu akuinue, Mungu akunufaishe katika jina la Yesu Kristo, amen. God bless you.